Ikiwa imepita miezi kadhaa tangu mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini mkoa wa Manyara Flatei Massay kupiga sarakasi bungeni kuomba waziri wa ujenzi aweke bajeti katika ujenzi wa barabara ya Mbulu mpaka Singida na kufanikiwa kuwekewa bajeti. Aidha, siku nne zilizopita katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo alifanya ziara jimboni hapo na kukuta ujenzi umeanza wa barabara, lakini mkandarasi hajalipwa fedha zozote mpaka sasa, na kuchukua jambo hilo kulifikisha kwa Rais Samia na kumtaka mbunge huyo asipige sarakasi tena kuomba fedha hizo. Leo hii mbunge huyo mbele ya wananchi wa Babati mjini kwa furaha kubwa alionayo ya kuendelea kwa ujenzi wa barabara hiyo alipiga sarakasi kama ishara ya kumshukuru katibu mkuu Chongolo kuchukua jambo hilo na kulishughulikia, huku pia akizungumza na wananchi wa mkoa wa Manyara ambapo ni katika mkutano uliofanyika Babati mjini.
Leo kaja bosi, na kwa bosi wa Turuki. Mimi kule bungeni nilifanya vile kwa sababu yule hakuwa bosi. CCM hoye! Hata nikisema Chongolo hoye, wewe sema hoye mpaka nifike kwenye kiti changu, si nitakuwa nimefanya mambo au unabisha? Unasema usemi? Unajiandaa ujiandae? Weka mkono wako sasa hivi nione. Alafu nikisema Chongolo hoye, yani useme mpaka nafika. Kama sijafika basi itakuwa nimeacha au vipi? Nipige nisipige? Pampu sasa, vuta pumzi. Chongolo hoye! Niache nipige. Niache nipige. Sauti sasa, Chongolo hoye! Kwa sisi wananchi wa Mbulu, kwa niaba ya wananchi wa Mbulu Vijijini nikushukuru sana. Moja ambalo nataka niliseme leo ni baada ya kuisemea barabara yetu hii ya Karatu Mbulu Haydom, ambayo wewe mwenyewe umesema utakwenda kumwambia yule waziri wa ujenzi na waziri wa fedha. Basi nikushukuru sana wewe kwa kukubali kuwa balozi wa ile barabara. Mungu akubariki sana. Naomba mpigeni makofi katibu mkuu wetu. Kama hiyo haitoshi, umefika Haydom, umetoa maagizo makubwa kwamba mradi wa Dambia utekelezwe kwa bilioni 15, na wewe umekuwa balozi, na nishukuru kaka yangu Aweso naye yuko hapa na anaufahamu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, asante sana.